Haramu mengi ambayo watataka kupata kuregister.
Kwingineko, wakulima na wanahabari katika kaunti ya Nakuru wamepata mafunzo juu ya umuhimu wa vyakula asilia wakati wa maonyesho yaliyopangwa na shirika la Seed Savers Network kwa ushirikiano na Baraza la Kudhibiti Vyombo vya Habari nchini MCK. Vyakula asilia vimepigiwa debe kwa kuwa na viwango vya juu vya virutubishi muhimu na uwezo wake kustahimili mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa sasa ni tatizo sugu duniani. Hafla hiyo imewapa wakulima nafasi ya kubadilishana mbegu asilia ambazo hazipatikani kwa urahisi madukani, huku Wakenya wakihimizwa kukumbatia kilimo bila kutumia kemikali zinazoleta madhara kwa afya ya binadamu.
Seed access. As we all know that seed is a basic unit in food production. So seed fair is one of the ways of ensuring that farmers exchange and maintain their diversity.
For us, as the Media Council of Kenya, training journalists and bringing them to a practical session where they have a touch and feel of what they have been learning about and having contact with farmers, seed savers, even seed collectors, gives them a different perspective when they go to write their stories.
So as a journalist, this is the basic foundation of how I'm going to teach my community on the importance of getting and embracing what was initially here.
Tunajivunia kuwa wanachama wa Seed Savers sababu tunakula chakula mzuri ambayo inajenga miili yetu, inatusaidia sana, watoto wetu wanasaidika.
Na mtazamaji, tuelekee madukani kwa sasa, lakini bado tunayo mengi ambayo tumekuandalia, ikiwemo taarifa ya mashambulizi.